Katika kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, kamata hii kubwa zaidi ambayo inahusiana hakuna na kisingizio cha Septemba 25 mwaka huu kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utakuwa ni ufunguo wa msimu wa mwaka 2021 2022 hapa nchini, ambapo klabu Wekundu wa Msimbazi Simba watacheza dhidi ya Young Africa. Utamu wa mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam unazidi kuongezeka kutokana na timu zote kuonekana kuimarika zaidi kutokana na usajili ambao umefanywa hadi hivi sasa katika vilabu vyote hivyo viwili. Msimu uliopita Yanga waliteswa sana eneo la ushambuliaji, ndio maana kwenye dirisha hili la usajili wamecheza zaidi kwenye eneo hilo kwa kusajili nyota ambao wanaamini wataleta mabadiliko katika klabu ya Young Africa. Kwa ajili ya timu hiyo au kwa ajili ya timu zote ambao umefanyika hadi sasa katika swala zima la usajili, Yanga wanaonekana kuimarika zaidi kwenye eneo la mbele wakiwa na maingizo mapya, ikiwa ni Fiston Mayele ambaye tayari amekwisha kuwa rasmi mchezaji wa klabu ya Young Africa. Lakini Heritier Makambo pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa katika klabu ya Young Africa, lakini bila kumsahau Jesus Moloko na Dickson Ambundo, nyota hao wanaokwenda kuungana na nyota kama Deus Kaseke, Ditram Nchimbi na Yakub Sogne ambao ni miongoni mwa wachezaji bora katika klabu ya Young Africa ambao watakutana kwa ajili ya kuimarisha katika safu ya mbele katika klabu ya Young Africa. Lakini wakati Yanga wakitamba na washambuliaji zaidi, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao hawakuwa na shida sana kwenye hilo baada ya kuwepo nyota kama John Raphael Bocco ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora katika klabu hiyo, Chris Mugalu na Meddie Kagere. Hao ni wachezaji ambao wako bora zaidi katika klabu hiyo katika kuonesha kile ambacho ni bora katika swala zima la ushambuliaji na katika kuonesha kwamba wao wameimarika zaidi katika eneo la mbele wakiwa bado wamesalia hao hao, akiwa ni John Raphael Bocco, Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere, ikiwa kati ya hao wawili ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari walikwisha kupokea medali mbalimbali za kuwa ni wafungaji bora katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wao wakaamua kucheza na viungo wakimleta Peter Banda ambaye ni miongoni mwa wachezaji wadogo sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia bila kumsahau Dukan Nyoni akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia ni tishio katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho ambaye pia kwa siku ya majuzi aliweza kucheza mechi ya kirafiki na kuweza kuandikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bao moja dakika 81 na kuonesha kiwango chake ambacho ni bora ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia wamefanya usajili wa viungo ikiwa ni miongoni na hao ni Abdul Somad Kasim, Sadio Kanouté ambao wanakwenda kuungana na Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, Saidi Ndemla, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga pamoja na Rally Bwalya ambao wataweza kufanya vizuri katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika kuonesha kile ambacho ni bora zaidi na kuleta matokeo ambayo yatawasaidia katika msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini ukiachana na timu zote kutamba na usajili wao huo, imebainika kuwa vikosi vyao vimekuwa vipana zaidi na hatari katika kuleta kile ambacho ni bora zaidi. Kwa upande wa Yanga, kikosi chao cha kwanza chini ya kocha Nasri Nabi kinatarajiwa kuwa ni hivi: Diarra Djigui, Juma Shaban, David Bryson, Bangala Litombo, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Faisal Salum, Khalid Aucho, Heritier Makambo, Fiston Mayele pamoja na Jacob Sagne wakiwa ni kikosi cha kwanza katika klabu ya Young Africa. Lakini katika kikosi cha pili cha Yanga kinatarajiwa kuwa na nyota hawa: Eric Johar, Kibwana Shomar, Yasin Mustafa, Abdallah Shaibu, Dickson Job, Zawadi Mauya, Dukapale Moloko, Deusi Kaseke, Yusuf Athmana, Saidi Ntibazonkiza na Dickson Ambundo. Hicho ndio kitakuwa ni kikosi cha pili katika klabu ya Young Africa kwa kocha mkuu Nasri Nabi ambacho anatarajia kukifanya katika mageuzi katika kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Yanga. Wakati vikosi hivyo viwili vikikamilika, nyota wengine watakuwa wakisubiri ambao ni Ramadhani Kabwili, Adiam Saleh, Balama Mapinduzi, Paul Godfrey, Faridi Musa na Ditram Nchimbi wakiwa benchi wakiwa wanasubiri yale ambayo yatajiri katika kipindi cha kwanza, na ambaye atapata majeruhi basi wa kukava nafasi ambazo zipo. Lakini kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, katika kikosi cha kwanza ambacho kinatarajiwa kwa hivi sasa chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, ambapo akiwa amesimama nambari 1 Aishi Salum Manula, Shomar Kapombe, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Enock Baka, Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Peter Banda, Rally Bwalya, Chris Mugalu, John Raphael Bocco na Pape Ousmane Sakho, wakiwa hao ndio watakuwa wameshika nafasi ya kwanza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika kikosi cha pili cha Simba kinatarajiwa kuwa hivi: Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Pasco Wawa, Jonas Mkude, BM3, Bernard Morrison, Sadio Kanouté, Meddie Kagere, Yusufu Mhilu pamoja na Dukani Nyoni wakiwa wameshika nafasi katika kikosi cha pili kwa ajili ya kuwasaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini waliobaki ikiwa na maana benchi atakuwa ni Perfect Chikwende, Hassan Dilunga, Saidi Ndemla, Abdulswamad Kasimu, Mzamiru Yassin, Ibrahimu Ame sambamba na Jeremia Kisubi na Kibu Dennis ambao wanatarajiwa au wanatajwa kila mmoja kusaini mkataba wa miaka miwili ingawa bado hawajatangazwa rasmi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hivi ndivyo ambavyo vikosi ambavyo vinatarajiwa kupangwa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pamoja na Young Africa, nikikutajia kwa haraka haraka. Ikiwa kwenye klabu ya Young Africa ambapo kikosi cha kwanza chini ya kocha Nasri Nabi itakuwa ni Diarra Djigui, Juma Shaban, David Bryson, Bangala Litombo, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Faisal Salum, Khalid Aucho, Heritier Makambo, Fiston Mayele na Yakubu Sagne wakiwa ni katika kikosi cha Young Africa. Lakini katika kikosi cha klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ni Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Enock Baka, Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Peter Banda, Rally Bwalya, Chris Mugalu, John Raphael Bocco na Pape Ousmane Sakho wakiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa katika klabu Wekundu Msimbazi Simba katika nafasi ya kwanza. Sasa tutarajie mengi katika ule mchezo ambao utapigwa tarehe 25 Septemba kwa ajili ya ngao ya jamii dhidi ya klabu Wekundu Msimbazi Simba, ikiwa wote na Young Africa watakutana kwa ajili ya kufanya kile ambacho ni bora zaidi na kila mmoja akitafuta matokeo ambayo yanaweza kusaidia klabu yake. Na hivi pakiwa na mwendelezo wa maneno kwa chini kwa chini, ni baadhi ya watu pamoja na mashabiki, lakini pia viongozi wenyewe wakiwa wanaendelea kujinoa katika kuimarisha kikosi, lakini hakuna kisingizio cha kwamba Septemba 25 mwaka huu kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao utakuwa ni ufunguo wa msimu wa mwaka 2021 2022 hapa nchini, ambapo Simba Sport Club watacheza dhidi ya Young Africa ambapo watafanya vizuri, lakini utamu wa mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Mkapa Dar es Salaam utazidi kuongezeka kutokana na timu zote kuonekana kuimarisha zaidi vikosi vyao na kuimarisha zaidi katika swala la usajili. Ikiwa katika klabu ya Young Africa wamekwisha kusajili Fiston Mayele, Heritier Makambo, Jesus Moloko, Dickson Ambundo katika kufanya vizuri, lakini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ukiwa tayari wamekwisha kufanya usajili wa Peter Banda ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wa kwanza kusajiliwa, Pape Ousmane Sakho, lakini pia tuwezi kumsahau Dunkani Nyoni akiwa ni miongoni mwa wachezaji, lakini Yusuf Mhilu wakiwa tayari wamekwisha kusajiliwa, lakini pia Kibu Dennis pamoja na Jeremia Kisubi ambao tayari wamekwisha kusajiliwa, lakini bado hawajakuwa rasmi kuwa ni wachezaji au mashabiki pamoja na wafuatiliaji mbalimbali wa soka hawajakuwa rasmi kwamba hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watachezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mashabiki na watu mbalimbali wanatarajia kuona kilicho bora katika msimu ambao utafunguliwa na ngao ya jamii, na tutazamie zaidi kuona kipi ambacho Nasri Nabi atakuja nacho na Didier Gomes da Rosa atakuja na kipi kwa ajili ya kusaidia vilabu vyao vyote viwili kutoa kombe hilo la ngao ya jamii. Tuandike maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu zaidi. Kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.